Safi kabisa. Ni wakati mwingine mtazamaji, tunapatana hewani ambao Mwenyezi Mungu ameweza kuturuhusu. Mambo vipi? Natumai kwamba upo salama popote ambapo ulipo. Karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kususia mazungumzo ya bipartisan ambayo yanaendelea upande wa Bomas of Kenya, mazungumzo ambayo yaliweza kuleta mirengo miwili ya Kenya Kwanza pamoja na Azimio ili kuweza kumaliza maandamano. Lakini katika yale mazungumzo ama kabla hawajaweza kuelekea kwenye mazungumzo, walielewana kwamba waweze kujadili maswala muhimu ikiwemo kupunguzwa gharama ya maisha pamoja na kufunguliwa kwa sava. Mbona Azimio wamesema kwamba iwapo mazungumzo haya yatazaa matunda, na tunaelewa kwamba Ijumaa next week ndio itakuwa siku ya mwisho. Sasa hivi unajua Azimio wamesusia kuingia kwenye mazungumzo yale, na ni kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kususia kuingia kwenye mazungumzo? Na walituambia kwamba iwapo mazungumzo haya hayatazaa matunda, bila shaka watawarejesha wafuasi barabarani. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi kile ambacho Azimio wameweza kusema. Ni issue gani hii ambaye Azimio waliweza kugusia, Kenya Kwanza wakadinda kufanya jinsi ambavyo Azimio wanataka, na sasa hivi mazungumzo haya yapo kwenye njia panda na huenda tukarejea barabarani kwenye maandamano. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali wacha nichukue fursa hii kukupea shukrani kwa ewe ambayo umezidi kutupea sapoti kila kukicha. Unaona mtazamaji wangu, bila wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumefika sasa hivi. Pili, wacha nichukue fursa hii pia kuweza kuwakaribisha wageni, jinsi kwamba hapa ndipo nyumbani. Cha tatu, wageni, tafadhali chukua sekunde moja upige subscription, ulike video, uturn on notification bell, alafu uweze kuishare. Bila shaka ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Wewe mengine niachie tu niweze kuyafanya. Twende kazi bila kupoteza wakati. Lakini kabla ya hapo, tafadhali niruhusu niweze kuwashukuru shabiki zetu ambao wameweza kututumia kahawa. Huyu anafahamika kama Ana Kigetu Kireria kutoka Marekani. Asante tena zaidi mami kwa kahawa yako pamoja na familia yako nzima kwa kahawa ambayo umeweza kutusukumia kuja hapa studioni. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa tuweze kuendelea mbele bila ya kupoteza wakati wowote, tuweze kujua ni lipi ambalo limeweza kujiri katika taifa la Kenya na mbona Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kususia mazungumzo ya bipartisan hapa nchini. The bipartisan talks between President William Samoei Ruto and opposition chief Raila Odinga on Thursday hit the first major stalemate as the peace initiative teeters on the brink of collapse. What was the large stage of report writing for the National Dialogue Committee was cut short as the two sides sharply disagreed on the issue of cost of living. Kwa hivyo tushajua kwamba mazungumzo haya yaliweza kususiwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya muungano wa Kenya Kwanza wake William Samoei Ruto kukataa katakata kushughulikia issue ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini. Azimio wanataka gharama ya maisha iweze kupunguzwa kwa sababu inalemea Wakenya. Kenya Kwanza wamekataa kufanya hilo, wanasema kwamba mikono yao imefungwa na hivyo basi hawawezi wakapunguza gharama ya maisha katika taifa la Kenya. Tunaenda wapi kama serikali imekataa kupunguza gharama ya maisha? Si basi Azimio waseme kwamba one on one kwa barabara, kwa sababu katika ile ripoti ambayo walikuwa wanaandika, ili ripoti ile iweze kufikishwa bungeni, kabla ripoti ile ijaweza kufikishwa kwa William Samoei Ruto pamoja na Raila, muungano wa Azimio wameweza kutoka kwenye mkutano huo ambao walikuwa wanafanya upande wa Machakos, kwa kile ambacho wanasema kwamba Kenya Kwanza hawataki kusikiliza jinsi ambavyo wanawaambia wachape kazi.
Azimio led by former Vice President Kalonzo Musyoka declared a stalemate after their Kenya Kwanza counterparts refused to budge on lowering the cost of living. Ni ishara kwamba Kenya Kwanza hawapo tayari kupunguza kitu ambacho kinaitwa gharama ya maisha. Na tunaelewa kwamba ili kupunguza gharama ya maisha, first of all, punguza kitu ambacho kinaitwa mafuta. Ukishapunguza mafuta, mambo mengine kuja hapa chini yatakuwa yamenyooka nywee. Ukitaka kupunguza gharama ya maisha, ondoa some of the taxes. Lakini wakiambiwa hivyo wanakataa. Je, Azimio walikuwa wanataka kivipi? The parties failing to hit a compromise called off the report writing exercise but agreed to reconvene next week on Wednesday. By last evening, there was speculation that the talks could also together collapse if the government side holds onto their hard stance next week. Nasikia? Sasa hivi, hata sasa hivi katika hotuba ambayo Mheshimiwa Odinga aliweza kuitoa siku ya Alhamisi leo, hotuba ambayo nitakuwekea, alisema kwamba iwapo Kenya Kwanza hawatapunguza gharama ya maisha, watasema kwamba mazungumzo yale yamekwisha na hivyo basi hawataendelea. Na Martha Karua yeye amesema kwamba iwapo yale mazungumzo yata collapse, yataisha, kitu ambacho kitafuata ni wafuasi wa Azimio kuingia barabarani. Unanielewa? Ni kwa sababu gani wanataka kuingia barabarani? Kenya Kwanza imekataa kupunguza gharama ya maisha. Kenya Kwanza imekataa kufungua servers. Unanielewa? Since the mandate of the committee expires on Friday next week, if there is no agreement on Wednesday, the talks may be considered to have collapsed irredeemably, the source told the Star. The source continues, the parties took a break from the talks after they failed to agree on a single issue of reducing cost of living, promptly Azimio to declare a stalemate. Wameweza kuchukua mapumziko mpaka wiki ijayo baada ya serikali kukataa kufanya nini? Kupunguza gharama ya maisha. Major issue hapa hivi ambayo baba ameweza kusema, leave alone the opening of the server, lakini baba amesema kwamba major issue ni kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapunguziwa gharama ya maisha. Wakenya wakishapunguziwa gharama ya maisha, cha pili ambacho kinafuata ni kufunguliwa kwa servers. Lakini Kenya Kwanza wamekataa kufungua server, wamekataa kupunguza gharama ya maisha. Wanataka nini basi? Wanataka nini, mtazamaji wangu? Sikiliza. According to multiple sources in the morning session at Stony Athi in Machakos County, Azimio had insisted that VAT and other taxes on fuel be cut to at least 8%. Tunaelewa sasa hivi serikali baada ya kuchukua mamlaka na baada ya ile bajeti yao ya kwanza kupitishwa, waliweza kuongeza ushuru wa VAT, ushuru ambao unatozwa mafuta, bidhaa za kupikia kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 18. Unanielewa? Na sasa hivi Azimio wanataka iweze kupunguzwa kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 8 ili Wakenya wasije wakalemewa na gharama ya maisha. The proposal was however resisted by the Kenya Kwanza led by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Alikataa kabisa. The Ruto camp argued that their hands are tied given that the 18% VAT on fuel was part of the deal with International Monetary Fund, thus not open to discuss. Kuna hii International Monetary Fund ambayo inakuta inawapea loans. Kwanza kama leo wameweza kupewa loan ya ilikuwa 142.9 billion. Just imagine, Ruto yule mwenye alikuwa anasema kwamba hawataomba, leo hii wamepokea 142, I think ni 142 kama si 148.9 billion. Na hivyo kuna loan nyingine waliweza kupewa kutoka upande wa China, wamekataa kutuambia ni kiasi kipi. Na hapa wana Kenya Kwanza wanatuambia kwamba Hii VAT asilimia 18 ilikuwa ni mojawapo ya makubaliano na International Monetary Fund kwamba wapandishe taxes ili wawe wakipata ushuru ambao utawawezesha walipe madeni ya International Monetary Fund, ukipenda kwa ufupisho IMF. Na nielewe mtazamaji wangu, hey, mambo yamechemka. The Kenya Kwanza also dismissed Azimio's proposal to heighten the social protection program to have more deserving people on board. Another point of departure was on the housing levy, which Raila team wanted scrapped, reduced or made voluntary to reduce the burden on Kenyans. Mambo mengine ambayo yaliweza kufanya mazungumzo haya ya bipartisan kuweza kucollapse sasa hivi tunasema kwa sababu waliweza kukataa kukubalia kurudi kwenye mazungumzo na wakaambiana kwamba waweze kurudi kwenye mazungumzo wiki ijayo, na wiki ijayo iwapo hawatakubaliana, Azimio watatangaza kwamba mazungumzo yale yamecollapse na kisha warudi kwa barabara. Kitu ambacho kiliweza kufanya pia mazungumzo yale kuweza kusitishwa kwa wiki moja ni kwamba Azimio wanataka ile housing levy yenye Wakenya wanatozwa kilazima itolewe ama ipunguzwe ama iweze kuwekwa, yani yule Mkenya ambaye anajitolea aweze kukatwa mshahara wake. Na nisikia hapo hivyo penye wanasema kwamba or made voluntary to reduce the burden of Kenyans, yani iweze kufanywa yule Mkenya mwenye atajihisi kwamba sasa anaweza akachangia achangie, yule mwenye hataki aachwe. Na nielewa hapo hivyo mtazamaji wangu. Appearing before the Talks Committee on November 6th, National Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u warned the committee against tampering with any taxes measures in current financial 2023 Act. Njuguna Ndung'u aliweza kuwaambia hakuna ushuru wowote utapunguzwa, na Azimio wanataka ushuru wa housing levy upunguzwe, uondolewe ama uweze kuwekwa kwamba Wakenya waweze kulipa wale ambao wanajisikia. Unanielewa hapo hivyo? Kitu kingine Azimio wanataka ni ile VAT iweze kupunguzwa kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 8. Lakini sasa hayo mambo hayakuweza kuwaingia vizuri vichwa vya viongozi wa Kenya Kwanza. Na hivyo basi wakasema kwamba hawataki mazungumzo hayo yaendelee, ama wameweza kusimamisha mazungumzo hayo kwa wiki moja, waende wa consult Rais William Samoei Ruto. Lakini Azimio wameshikilia msimamo kwamba lazima yale mazungumzo ya bipartisan, iwapo cost of living haitashughulikiwa, mazungumzo yale yatasimama.
Sisi tuliwaambia katika yale majadiliano kuna maneno ambayo sisi hatuwezi kuacha nje. Tuliweka masharti, tuko na maneno ambayo mpaka tupate suluhu, hasa yale ambayo yanahusu wananchi wenyewe. Kwa mfano, moja yao ni gharama ya maisha. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini. Hiyo ni moja ya masharti ya mazungumzo yetu. Ingine ni kuundwa kwa tume ya uchaguzi. Tatu ni ukaguzi ya matokeo ya uchaguzi iliyopita. Nne ni mambo ya kutoingilia kwa vyama vingine vya kisiasa, kwa heshima kwa vyama vya kisiasa. Yale ya masharti, lakini muhimu zaidi ni gharama ya maisha lazima irudi chini, na wao wamesema vile inawezekana. Tumesema kwa mfano ile ushuru waliweka kwa mafuta itolewe kutoka asilimia 16 urudishe pale ilivyokuwako asilimia 8. Hiyo ni moja yao. Na kadhalika na kadhalika. So tumesema kama hawawezi kukubali basi haviendi. Tumesema kama hawawezi kukubali yale, hiyo tunasema hakuna mazungumzo, hakuna maafikiano.
Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona kweli haya mazungumzo ya bipartisan yataleta matunda kweli kama vile kuweza kufunguliwa kwa sava ili tuweze kuona yule ambaye aliibuka mshindi kati ya baba na William Samoei Ruto, kwa sababu baba amekuwa akishikilia msimamo kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi. Pili, je, Haya mazungumzo ya bipartisan yatasonga mbele ama yanaharibu wakati, na badala yake baba aweze kusema turudi kwa barabara, serikali isukumwe, ikishasukumwa ndio waweze kupunguza gharama ya maisha. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.